Njia wakati naibu wa rais.
Mchuano wa NASA hii leo ulisakatwa katika mpaka wa Kenya na Tanzania, huku vigogo wa NASA wakifanya mikutano yao katika mji wa Namanga, bisil na Kajiado mjini. Kinara wa NASA Raila Odinga akilalama kuwa uhusiano wa Kenya na Tanzania umekuwa ukiyumbayumba kufuatia uongozi mbaya wa Jubilee.
Bwana Magufuli ni rafiki yangu, mtaongea na yeye na hapa mpaka itakuwa wazi kabisa, mtaenda hata mara 10 ukitaka kwa siku moja.
Ndugu zetu wa Tanzania, sisi hatuna shida na nyinyi, hatutaki watu wetu kushikwa huko wanapoenda kufanya biashara.
Baba wapi? NASA, jamii zote za Kenya ziko ndani ya NASA, si ni kweli?
NASA wakiwaahidi jamii ya Wamasai maendeleo katika kaunti zao iwapo NASA itafanikiwa Agosti 8.
Kuanzia mwezi wa Septemba, watoto wetu wote kuanzia nursery hadi form 4 wasoma bure bila malipo ya karo yoyote.
Vigogo wa upinzani wakisisitiza kuwa serikali ya Jubilee ina mpango ya kutumia jeshi la Kenya kukarabati kura za urais ili kusalia kuishi katika ikulu.
Tumegundua njama ya Jubilee kutumia jeshi kuiba kura.
Kenya iko katika hali ambayo tusipochunga tutazidi kuona kuzorota kwa hali ya demokrasia na hivi basi kwa watu kugandamizwa.
Watu wanatupa leaflets katika sehemu zingine za Kenya kutisha watu watoroke. Sisi tunasema msitoroke, wanataka wahamishe kura ya NASA. Kwa hivyo kaa pahali ulichukua kura hadi tarehe 9 wakati tumepiga nini kura. Tunaelewana kabisa?
Ziara hiyo ya Kajiado ikiwalenga wapiga kura 409,622 huku NASA ikijipiga kifua na kudai kuwa watazua zaidi ya asilimia 60 ya kura za Kajiado. Huku zikiwa zimesalia siku 10 pekee kabla ya mchuano wa Agosti 8, muungano wa NASA uko mbioni kuhakikisha kwamba imezua kura nyingi zaidi katika kila kaunti. Hapo kesho muungano wa NASA utaelekea katika kaunti ya Machakos. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, kutoka kaunti ya Kajiado.